Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu tena mtazamaji wa GG Podcast, Maisha ni Hadithi. Kwa hakika zimepita siku nyingi sana kabla mimi na wewe hapa kukutana tena kwa mara nyingine kuzungumzia hadithi za maisha yetu. Na kwa nini zikapita siku nyingi? Ndizo hizo hadithi zenyewe za maisha. Kila mmoja, mtazamaji wangu, msikilizaji wangu, ana zake, una zako na zangu, na kila hadithi ina uzito wake katika maisha yetu, na kila hadithi inafanya mambo pengine yasogee mbele au yarudi nyuma au yagande pale yalipokuwepo. Leo baada ya miezi kadhaa ya kutokutana hapa, tunazungumza tena mimi na wewe katika Maisha ni Hadithi, na gumzo letu la leo hakika ni la huzuni kidogo. Huzuni si kwa sababu tunataka kufukua makaburi, si kwa sababu tunataka kurudi nyuma, kurudisha nyuma maisha yetu siku zilizopita. Hapana. Lakini kukumbuka kwa mja ambaye kapatwa na mambo ni jambo la kawaida. Na ukumbuka ni aina fulani ya kujiaidhi na kujinasihi, na wakati mwingine pia ni njia fulani ya kusonga mbele. Kukumbuka si kubakia ulipokuwepo katika hali iliyokumba, katika huzuni na misiba yako. Ni kukumbuka ni kujipa mawaidha mwenyewe na pengine kurekebisha mambo ambayo yumkin yalisababisha kutokezea kwa msiba huo, ingawa tunajua kwamba ajali haina kinga na kwamba misiba ni milki yake Mwenyezi Mungu kuwapa waja wake.
Kamwe hatutasahau msiba ule mzito, lau kama ni dharau au ya Mungu mapito, si ajali ya kidau, pia si kesi ya moto, daima tutakumbuka kwa hili lilotokea.
Tarehe 10 kama ya leo mwezi wa 9 mwaka 2011, nchi yetu ya Zanzibar ilikuwa kwenye giza zito la msiba uliotokana na meli ya MV Spice Islander iliyozama usiku wake wa kuamkia siku hii, yani usiku wa tarehe 9 mwezi wa 9 2011 katika mkondo wa Nungwi. Meli hii ilikuwa na abiria zaidi ya 2000. Tunaambiwa kwamba rekodi ya kawaida ambayo iliyopatikana watu ambao walithibitishwa kufariki kwao ni 1370. Uchunguzi uliofanywa baadaye na serikali ulisema kwamba kulikuwa na aina fulani ya uzembe. Meli ilipakia nje ya uwezo wake, maanake ilipakia mizigo na abiria wengi kuliko ni uwezo wake kuweza kupakia, na huenda ikawa sababu miongoni mwa sababu kwa nini ikazama katika mkondo wa Nungwi. Ala kulli hali, ulikuwa ni msiba mzito mkubwa sana ambao uliwakumba au ulitukumba sote Wazanzibari katika siku hii, hasa hasa kisiwa cha Pemba ambako inasemekana katika kila nyumba tatu basi nyumba moja ilikuwa na msiba. Kuna baadhi ya familia ambazo zilipoteza watu wake wote. Kuna baadhi ya baba na mama ambao walipoteza watu wao wote. Kuna wengine ambao baba akapoteza mke na watoto wote, akabakia na paka tu, kama vilivyotokezea mfano katika eneo la Gando. Katika mji wa Wete kuna baba ambaye alipoteza watoto wake 6. Mkewe, mama watoto, hakuweza kuishi miaka mingi baada ya hapo, mwaka mmoja baadaye akafariki dunia, na huyu baba naye pia mwaka mmoja baadaye pia baada ya mke kufariki naye pia akaondoka. Kwa hivyo kuna watu ambao walikufa kwa sababu walifiliwa. Hii ni hali kubwa na mbaya sana ambayo iliwakumba watu wetu na inaendelea kuwakumba watu mpaka hivi leo. Kwa hakika kuna mikasa ambayo inatokezea tunaisikia ya watu ambao mpaka leo wanaishi kinachoitwa trauma, yani mateso, huzuni, yale ambayo yaliwakumba huko nyuma. Leo katika Maisha ni Hadithi tunafanya vitu viwili. Jambo la mwanzo kabisa ndo achezeni utenzi, samahani, ushairi ambao umeghaniwa na mmoja wa washairi wa Pemba Uwape kukumbuka siku hii. Na jambo la pili, nimefanya mazungumzo na baadhi ya vijana ambao leo hii washakuwa watu wazima kidogo, ambao wakati tukiza mkasa walikuwa watoto wadogo. Kwa nini nikafanya nao? Kwa sababu nataka kujua ndani ya kumbukumbu za vijana wetu wa sasa wanaikumbukaje siku hii. Je, wameiacha ipite tu kama ambavyo zinapita siku nyingine, au wanazingatia kwamba ndani yake kuna mafunzo ambayo wanapaswa kujifunza? Nimezungumza na baadhi yao na hapa nitachezea rekodi ya mazungumzo yangu na wao. Ala kulli hali, Mohamed Ghassani katika gumzo la Ghassani GG Podcast hapa, sina nia hata kidogo kufukua makaburi, lakini na nia ya kusema kwamba tujifunzeni jamani kwa yale ambayo hujiri katika maisha yetu. Basi karibu tena msikilizaji, msomaji wangu kwenye Maisha ni Hadithi.
Natanguliza Ghafuri, Mola wetu msifi, Walo kwenye makaburi wapewe pesi Rabuka, uwatilie na nuri adhabu kuwaepuka, daima tutakumbuka kwa hili lilotokea, kamwe hatutasahau msiba ule mzito, lau kama ni dharau au ya Mungu mapito, si ajali ya kidau pia si kesi ya moto, daima tutakumbuka kwa hili lilotokea, tukio la kumbukizi lilowahi tokezea, lefanya mingi makazi matupu yalibakia, si watoto si wazazi, ni wengi walipotea, daima tutakumbuka kwa hili lilotokea. Kusahau si rahisi, huzuni imetupata, kuzama kwa Spice machozi hatutafuta, maiti ziso kiasi kama mchanga wa kwata, daima tutakumbuka kwa hili lilotokea. Ni 9 mwezi wa 9, tukio hili jueni, meli ilianza visa Unguja ni bandarini, yenda ikinesanesa kuondoka ukutani, daima tutakumbuka kwa hili lilotokea. Simanzi ilitujaa, roho zilipopotea, na kubwa mno fadhaa wenzetu kudidimia, wazee na wajaka maisha yalipotea, daima tutakumbuka kwa hili lilotokea. Sio Pemba si Unguja, msiba huu mzito, waliotoka Kengeja kusini kuna watoto wakiboje kiwataja wechanganywa ja mseto, daima tutakumbuka kwa hili lilotokea. Haikuwa ni rahisi akilini kututoka, jambo hili kuakisi daima kulikumbuka, ingawa ya kila nafsi mauti itaepuka, daima tutakumbuka kwa hili lilotokea. Ni mtihani hakika, Mola ametupatia kutupima, anataka tuweze kusubiria. Subira tukishika malipo yatatujia, daima tutakumbuka kwa hili lilotokea. Walizama maalimu wakubwa wanavyuoni, wakazama wahitimu na vyeti vyao begini. Walizama wenye hamu kurudi kwao nyumbani, daima tutakumbuka kwa hili lilotokea. Vilio vya taradadi kila pembe ya visiwa, kuna wasoma uradi wazuri wa kusifiwa. Wezama chini dididi katu hewe okolewa, daima tutakumbuka kwa hili lilotokea. Rabbi Mola wasamehe waja wako wote wema, waweke starehe kaburini na kiyama, huko ndo kwenye sherehe zisizoisha daima, daima tutakumbuka kwa hili lilotokea.
Kwa majina anaitwa Abubakar Ame, ni miongoni mwa wahanga waliofikiwa na ajali ya kuzama kwa meli ya MV Spice Islander ambayo ilizama tarehe 9 mwezi wa 9 kuamkia 10 mwezi wa 9. Ni siku ya huzuni kwangu na ni majonzi makubwa kabisa kwa kupoteza watu wangu wa nguvu na watu wenye umuhimu sana. Na ni tukio ambalo la jirani tu kuweza kuja nichukua nyumbani na kuniagia na kuweza kuniambia, kijana we, leo twenzetu tukatembee Pemba. Yote kwa yote na hamu na bashasha kwa kuwa sijawahi kuelekea Pemba. Nikaondoka pale na jirani yangu siku ya Ijumaa usiku na kwenda zangu kupanda boti, lakini yote kwa yote ilitokea ile ajali ya meli. Na nakumbuka wakati nipo katika meli na tayari meli ishaanza zile dalili. Ni mtoto sana, niseme ni mtoto sana kwa sababu nilikuwa ni mwanafunzi wa msingi, ni kijana ambaye ni mtoto sana, darasa la 6 nipo. Kwa hiyo ni akili za zamani, lakini nakumbuka matukio yote ambayo yalikuwa yanatokea katika siku ile na kumbukumbu za utoto zaidi. Lakini yote kwa yote nakumbuka nilikuwa na rafiki yangu wakati nipo katika ile boti na tayari zile dalili na mazoguta ya fulani kwenye meli. Na aliweza kunihusia, akaniambia, kaka, hujawahi kwenda Pemba hata siku moja? Namwambia ndiyo. Hii meli haizami. Ananiambia hivyo, ya hii meli haizami. Sasa mimi namuuliza, sasa haizami ndugu yangu, mbona watu tafrani hivi? Haizami ndugu yangu, na hata ikazama vaa hiki. Kanivisha pale, ni life jacket ile inaitwa life jacket. Akanambia unaona wale, na tayari hapo tayari nishaanza kuona dalili za watu ambao wanachupa chupa. Ya, kuna dalili za watu wanachupa kutoka juu, wanatoka wanakuja zao chini. Sasa mimi nikamuuliza mbona wale wanaanza kuchupa? Akanambia sasa sikiliza, haya tufanye kama hii meli inazama. Ananiambia yule kijana ambaye nilikuwa naye na jirani yangu ambaye alonichukua, kiasi ambacho zogo tafrani, yani kulikuwa na tafaruki mkubwa sana. Sasa yule rafiki yangu akanambia hivi, utakapoenda chini kuzama mule, kikubwa cha kufanya ni kimoja, usiwe na pupa. Usiwe na pupa kwa sababu hii meli inahisi kama inakwenda kwa chini huku. Lakini kila nikikaa nafikiri hili ni tukio la kweli ama ndoto.
Lakini akili za mtoto sana, kwa sababu nilikuwa ni mwanafunzi wa darasa la 6, nadhani ni mwaka 2011 nakumbuka hivyo. So nikaendelea vile kukaa kukaa, naona watu wanachupa, wengine wanakanyagana mule ndani, tafrani, mazogo. Lakini yote kwa yote ni meli ambayo ilikuwa imebeba tani kubwa sana kabisa. Lakini okay, nikaamua na mimi kuchupa mule kutoka, nikaingia kwenye maji, lakini nikakumbuka yale maneno ambayo aliniambia yule rafiki yangu, na ni tukio ambalo kila nikilikumbuka napata hisia fulani, na ni tukio ambalo toka nizaliwe nikumbuke, toka nizaliwe manake kumuona mtu ambaye anatoka roho hivi hivi, mtoto yupo chini ya mguu wako, yupo chini ya mwili wako, unamuhisa sana toka roho anapapatika, ni swala kubwa sana na swala ambalo lina ujasiri mkubwa. Niliendelea vile vile kukamata lile dumu ambalo nililopewa na jirani yangu ambaye alikuwa tayari, kwa sababu mimi nilivaa life jacket. Jirani yangu alinishika akanambia, chukua hilo dumu, lakini dumu hilo likamate, usiwe na pupa. Na yule rafiki yangu wa kule kwenye boti kule kule, nadhani jina lake anaitwa Habil, akanambia, bwana wewe unaingia kwenye maji, lakini kumbuka ya kwamba utakapoingia huko usiwe na pupa wala usiwe furukutu furukutu kufurukuta, tulia kwenye maji, Mungu ataleta kheri yake. Ushafahamu eh? Lakini ni akili zilikuwa ni za kitoto sana, ila na nakumbuka. Lakini yote kwa yote ni tukio ambalo sitalisahau maishani kwangu, na ni tukio ambalo ni kubwa sana toka nizaliwe na niwe na akili, ni tukio ambalo sitolisahau. Kuona mtu anatoka roho hivi, kuona miili imekuzungukia na nakumbuka mama mmoja alitaka kunikamata kunizamisha ili manake na yeye ainusuru roho yake, lakini nikikumbuka kule nakuwa napata picha. Lakini yote kwa yote tuwaombee dua wenzetu ambao walofariki dunia katika ajali ile, na mambo mengine kabisa.
Kumbuka ilikuwa ni muda wa usiku tulipopata sisi taarifa saa 8 usiku, na tuliamshwa kwa vilio, majirani zetu wamepoteza watu wao, walikuwa na watu wao kwenye hiyo meli. Kwa hiyo tuliamshwa kwa vilio na tukaamka muda huo saa 8 tukitazamana nini cha kufanya, maana ndio hatukuwa na uwezo wa kufanya chochote kwa muda ule. Kwa hiyo hata asubuhi ilivyo na nilikuwa mdogo kwa sababu ndo kama ulivyosema ni karibia miaka 10 na mimi sasa hivi na miaka 25. Kwa hiyo 25 ukitoa 10 unabakisha 15 hapo. Kwa hiyo umri wangu ulikuwa ni mdogo, lakini nilikuwa nakumbuka sana. Ni tukio ambalo limetuliza sana na tutaendelea kulikumbuka kwa sababu ni tukio kubwa sana.
Naam, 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 hapana shaka, hapana shaka. Na bila shaka pengine angalau kuna watu kama majirani umesikia wakilia, umesikia kuna majirani zako ambao walipoteza watu wao. Unaweza hata kwa majina, lakini unaweza kutueleza kwa mfano kama ulikuwa kisiwani Unguja au kama ulikuwa kisiwani Pemba, uliamkaje asubuhi yake?
Na
Nchi ilikuwaje? Mitaa ilikuwaje asubuhi yake?
Mtaani kwetu sisi kwa muda ule, kwa vile tulikuwa tuna watu wengi pale ambao walikuwa na watu wao, tangia tulivyoamka muda ule wa saa 8 hapakulalika tena, yaani watu hawakuweza kulala tena, imekuwa tena kama tunasikiliza kitu gani kitaendelea tena baada ya pale, maana ndio taarifa kushakatika mawasiliano kule, lakini na huku watu pia hawafahamu watu wao kwamba bado wapo hai au wameshawapoteza. Kwa hiyo kulikuwa ni kilio kikubwa sana. Baadhi ya watu pale wakatoka kuamua kwenda Nungwi moja kwa moja kule, kwa maana kule nadhani kule ilikuwa tayari wananchi wa Nungwi walikuwa tayari wameshaanza kufanya harakati za kwenda kuwaokoa baadhi ya waliokuwepo kwenye tukio lile.
Naam.
Hiyo ndio tulikuwa tumekaa muda huo wa usiku kuwasikiliza hao waliokuwepo Nungwi kwa kuwakilisha hao ambao waliokuwa wana watu wao kwenye hilo tukio. Kwa hiyo tulikuwa tunawasikiliza wao muda huo hadi kulipopambazuka, ndio tukawa tunapata kidogo tunapata kujua kitu gani kinachoendelea, kwa maana na serikali tayari ilikuwa imeshaanza kuonesha kulifuatilia suala hilo.
Sawa sawa. Asante Ahmed. Bila shaka tutakuwa na mengi ya kuzungumza baadaye kidogo. Twende kwa Mohamed, kwa kisiwani Pemba. Mohamed Nasor. Mohamed Nasor, wewe kisiwa cha Pemba bila shaka ndio ambacho kilipigwa zaidi na tukio hili. Bila shaka ni Zanzibar nzima, lakini kwa sababu meli ilikuwa inatoka Unguja kwenda Pemba, bila shaka inatarajiwa kwamba itakuwa na abiria wengi zaidi kutoka kisiwani Pemba, aidha warudi nyumbani au wanasafiri baina ya visiwa vile kwa biashara zao. Hebu tuelezee kuhusu kwako binafsi, ulipoteza watu wangapi, akina nani na hali ilikuwaje?
Aya, kwanza nashukuru sana kwa kupata nafasi hii kwa sababu hata mimi leo niliingia kwenye Facebook na nikaona hii habari, nikasema kwangu mimi kidogo itakuwa ni faraja kubwa sana ili kwa ajili ya kujiunga, kuweko pamoja na kubadilishana mawazo. Kiufupi, ilikuwa siku ya Ijumaa kuamkia Jumamosi, mida ya saa 6 usiku vikaanza vilio kila sehemu unapopita, jamani, kuna nini, kuna nini? Kumbe kwa bahati mbaya tumesikia kama kulikuwa kuna meli ya Spice Islander imezama. Kila mmoja tena akaanza kulia na kutafakari, na sisi ndio kwa bahati mbaya tulikuwa na mdogo wetu alikuwa ndani ya meli ile ya Spices, alikuwa akitokea Unguja kwa ajili ya kuja Pemba. Mdogo wangu mimi ni baba mmoja mama mmoja, anaitwa Abdallah Nasor Ali.
Naam.
Kwa maana hiyo tena pale tukaanza harakati zetu kwa ule usiku kwa ajili ya kupigiana simu, jamani, tunafanya nini na hili janga limeshatokezea na ni janga kubwa sana, kwa sababu ukizunguka nyumba hii unakwenda nyumba ile pale unakuta ni vilio vya kila aina. Vilikuwa ni siku ambayo ni majonzi kubwa sana tu, kwa sababu unafikiria unakuta nyumba nyingine unakuta watu sita, nakwambia mimi na wanangu na watoto wangu. Kwa hiyo tukaamua hatuna la kufanya kwa sababu ni usiku na jambo limeshatokezea. Kwa maana hiyo tukakaa tena kuamka asubuhi, ikawa tena ni kilio na shamra shamra, kila mmoja anakwenda huku, hatujue hata pa kuelekea, tunahangaika tu, kila tukipiga simu, jamani, vipi hawa ndugu zetu wameonekana ama bado? Kwa hiyo hatua za uokozi kiupande wa Unguja zilifanyika, tunashukuru kwa hilo, lakini sisi nyumbani hapa tulijaribu kwenda kuwaomba ndugu zetu KM vile vile, lakini ilikuwa ni ngumu sana, unajua kutoka hapa mpaka kule. Kwa maana hiyo tulianza kupeleka jamaa zetu na ndugu zetu kwa ajili ya kututafutia ndugu zetu waliopoteza katika janga lile la MV Spice Islander. Kwa maana hiyo kufikia mpaka hatua ya jioni ikawa tayari maiti zinapatikana, lakini ya kwetu sisi ilifika mpaka muda wa saa 3 usiku ikawa hakuna mafanikio ya aina yoyote. Kwa maana hiyo tulianza tena kukata tamaa, maana yake tukaona si rahisi tena kuona mwili wake ndugu yetu huyu, lakini tukaendelea kutafuta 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 kila sehemu, lakini kiukweli hatukufanikiwa na mpaka hii leo hatukuona mwili wake moja kwa moja. Kwa hiyo tuna masikitiko makubwa sana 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 sana, Mr. Mohamed Ali.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allahumma ighfir lahu waghfir lahum, hakika Mwenyezi Mungu awaghfirie wote waliokwenda na msiba huu, awarahamu na awajalie mauti yao haya ni mauti ya kifo cha mashahidi, kwa sababu tunaambiwa kwamba miongoni mwa vifo vya mashahidi ni watu wanaokufa katika ajali kama hizi, ama ajali za moto, ajali za kughariki katika maji, za mafuriko, za majanga kama vile ya nini, majanga ya maradhi ya kuambukiza na kadhalika.
Amin.
Tujalie kwamba au tuwe katika imani katika nafsi zetu kwamba Mwenyezi Mungu amewachukua hawa katika mashahidi na anaweza kuwa mashahidi ambao daraja kubwa sana kabisa ya watu ambao wanapata pepo yake. Tuamini hivi bila shaka kwa Mwenyezi Mungu ajali awe hivyo na sisi subira. Tuje katika Mohamed, maisha yenu baada ya hapo kupoteza ndugu yako aitwa Abdallah alikuwa
Anaitwa Abdalla.
Abdallah, Allah yarhamu Abdallah. Baada ya kumpoteza Abdallah mdogo wako kabisa ambaye umetoka naye tumbo moja, maisha yako yalibadilikaje? Namna gani uhusiano wako na Abdallah ulikuwa na kwa vipi maisha yako yalibadilika kumpoteza Abdallah? Mohamed, unasikia?
Shida.
Wewe unasikia?
Shida. Naam, sijakusikia rejea.
Nilikuwa ninakwambia kwamba baada ya kumpoteza Abdallah mdogo wako mmoja wa baba mmoja na miaka 12 baadaye, leo hii angelikuwepo, angelikuwa kama alikuwa na miaka 20 wakati huo miaka tuseme 15, sasa hivi miaka 17, mtu na mkewe na wanawe tena, maisha yako yamekuwaje baada ya hapo yako binafsi, Mohamed, kama kaka mtu?
Maisha unajua kiukweli tulihuzunika, tumehuzunika kwa sababu unajua aliyopo yupo, sababu unakaa sometime unafanya kazi za kuwe, lakini unakaa unafikiria angelikuwepo huyu mdogo wangu, tungelisaidiana hizi kazi hapa na pale tukasaidiana.
Naam.
Kifupi lilikuwa ni pengo kubwa sana na hatutaweza kulisahau milele. Kwa hiyo ikifika muda kama huu inakuwa tunaanza kupata maumivu tena upya.
Naam.
Mfano kama ilitokea ndio limetokea tena leo. Kwa hiyo tunapata huzuni sana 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 sana.
Naam.
Na hasa zaidi Mohamed, kilichotuumiza zaidi ni ingelikuwa angalau tumepata ule mwili wake tukauona, halafu tukaenda tukafanya mazishi, basi kidogo angalau tungepata faraja ndani ya mioyo zetu.
Alikuwa na umri gani?
Lakini mpaka leo bado hatuamini kama itakuwa labda yuko hai ama ameshakufa. Kiufupi inakuwa bado tuna wasiwasi ndani ya nafsi zetu, hatujatulia.
Naam. Naam. Alikuwa na umri gani wakati ajali hii ilipotokezea?
Alikuwa na miaka 17.
Maanake leo alikuwa miaka 29.
Miaka 17.
Naam. Mwenyezi Mungu amrahamu na inshallah Mwenyezi Mungu amjalie katika yake wema. Vipi baada ya hapa Mohamed?
Amin.
Manake imeshapita mwongo mzima, miaka 12 sasa imeshakuwa, na kujua kwamba kwa sababu kuna matokeo ambayo yametokezea kwa watu wengine, familia nyingine ambazo zilipoteza watu wao kama hivyo, wameishi kile ambacho waita wanateknolojia trauma, yani ile hali ya huzuni ambayo haishi na ambayo huzuni hii husababisha vitu vingine ndani yake.
Mm, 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 mm,
Sio baadhi ya matukio yanatokea. Sasa katika hali ambayo tunaiulizia ni kwamba je, kulikuwa au kumekuwa na jitihada za kufikiwa nyinyi kwa matibabu, mazungumzo, ushauri nasaha na vitu kama hivi baada ya hapo?
mm. Tunashukuru alhamdulillah kwa sababu hata majirani zetu walikuwa wanakuja kutupa pole, kwa sababu huu msiba ilikuwa ni wa kila mtu manake, sababu hapa nyumbani tu unaweza kukuta nyumba 3, 4, 5, 6, 7 zina vilio. Kwa hiyo tunakuwa tunalizana huku na huku, tunapeana pole. Lakini tena baadaye tunashukuru alhamdulillah, kila siku zilikuwa zikienda mbele, ilikuwa tunakuja, watu wanakuja nyumbani na sisi tunakwenda kwao, tunaliwazana. Kiufupi ni kuondoana yale machungu tulikuwa nayo, kwa sababu kuna wengine kidogo hata machungu yao kidogo yaliondoka kutokana na miili ya wale watu wao waliokuwa katika ile ajali walipatikana. Sasa sisi kutokana na machungu tuliokuwa nao kutokana na ule mwili wetu sisi hatukuuona moja kwa moja. Kwa hiyo ilikuwa tunajiliwaza tu sometime tunasema bwana, pengine huyu yupo ama hayupo. Lakini tunashukuru alhamdulillah sana sana sana, kila mtu alikuwa anakuja anatupa pole. Tunashukuru kwa hili alhamdulillah. Ndio shukrani.
Naam, naam. Wasemavyo kwamba wasemavyo Waswahili, msiba wa wengi harusi. Maana si kwamba inakuwa jambo jema, lakini kwa jambo ambalo linaunganisha watu wengi kwa pamoja, kwa hivyo wanaweza kulia kwa pamoja, kufarijiana kwa pamoja. Umesema kwamba katika eneo ambalo ulilo, nadhani ni Wete hapo, Ni Wete
Niwete, nipo Wete utani.
mtaani. Kwa bila shaka hapo katika nyumba upande huu, upande huu, upande huu, upande huu, unakuta kuna familia nyingi ambazo ziko katika hali kama hiyo. Hebu nielezee kwamba watu wangapi ambao wanakumbwa haraka haraka katika eneo lako hapo?
Kuna familia. Kwa sababu kama mimi hapa nipo nyumbani, nyumba ya pili tu, basi kuna watoto kama wawili wamepotea vile vile.
Inna lillahi.
Ukikaa tena upande mwingine wa kushoto, kushoto ni kwangu, unakuta mtoto mmoja vile vile kapotea. Ukikaa kuli nini ni kusini na isi kusini, kuna mtu vile vile kapoteza watoto 6 wa familia moja, ni baba mmoja mama mmoja.
Subhanallah. Inna lillahi.
Kwa hiyo ilikuwa ni msiba mkubwa sana kwa nyumbani hapa mtaani.
Naam, naam, naam. Na watu hawa wameweza kuyamudu maisha yao baada ya hapo? Maana kama wewe unazungumza kapoteza watoto 6 kwa wakati mmoja, kawezaje kuyamudu maisha yake baada ya hapo? Anaishi je?
Kuna unajua Bwana Mohamed, unajua msiba ulipotokezea, msiba ulikuwa sio mdogo, ni msiba ni mkubwa sana kama tunavyojua. Kuna watu wengine waliopoteza watoto 6 kama jirani yetu hapa, mama naye mwenyewe alifariki, hakukaa sana muda tu, alikaa nafikiria labda ni miaka 2 tena naye mwenyewe akafariki na mume wake. Kwa hiyo pale sasa hivi nyumba imebakia tupu inakodishwa basi, lakini familia haipo tena, labda waliobakia labda ni mahalo na mashangazi basi, lakini ile familia ya tumbo moja baba moja haipo tena moja kwa moja.
Mohamed, unakusudia kwamba familia ipo watoto wake 6, miaka miwili baada ya mama naye akaondoka, muda mfupi baadaye baba akaondoka.
Alafu baba mtu kafariki
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
kutokana na yale mawazo alikuwa nayo ndani ya nafsi yake. Kwa sababu mimi kiupande wangu mimi, kwa familia yangu mimi, hata mama yangu mimi, katika janga lililotokezea alipata mpaka mshtuko mpaka akafariki kutokana na kensa ya ini.
Alipata mpaka kensa ya ini, kwa sababu alikuwa akikaa tu mama, nikizungumza naye kumpa ushauri, lakini bado alikuwa na donge ndani ya nafsi yake. Anaambia mimi mwanangu angelikuwa ngalo nimemuona nikazika, basi ningekuwa najua mwanangu tayari ameshafariki, lakini sijui sasa hivi yuko sehemu gani. Kwa hiyo ilikuwa ni mtihani mkubwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mimi mama akafariki na kensa kutokana na majonzi, maana na uchungu. Alikuwa halii chozi ukaliona, lakini analia ndani kwa ndani.
Subhanallah, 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 subhanallah. Sasa ndio maana nikaulizia hapa kwamba je, kulikuwa na mpango maalum ambao serikali waandalieni nyinyi ambao mlipatwa na mkasa huu, kuwafikieni kwa ajili ya ushauri nasaha, kwa ajili ya kuwanasihini? Maana kama unavyosema kuna vifo vimekuja baada ya vifo hivi kutokezea ambavyo vinaunganishwa moja kwa moja na vifo vyenyewe.
Mm.
Mohamed ushapotea. Na Ahmed tuje kwako wewe, maana yake Mohamed leo simu yake nadhani ina matatizo. Ahmed Juma,
Naam, unasema?
ile swala hili la yanatokezea baada ya majanga, manake kama anavyozungumza Mohamed hapa, kuna mikasa mingi ambayo si mmoja ambao anazungumza.
Mm. Mm.
Mimi najua pia jamaa ambao wamepata mkasa kama huo pia wameondoka baada ya kuondokewa.
Mm.
Yaani wengine kwa mfano hivi karibuni tu, hata mwaka mmoja hujapita, make amekaa miaka 10 baadaye, zaidi ya miaka 10 baadaye, yeye alikuwa katika ule mkasa, alizama chini kabisa mpaka akaokoka na ikapoteza pacha wake, alipoteza pacha wake.
Ndio, ndio. Mm. Mm.
Maskini naye hivi karibuni naye pia kaamua kujiondosha ulimwengu. Mwenyezi Mungu amrahamu kwa sababu ya ile kujiondosha mwenyewe na
Ameamua kujiondosha. Eh,
Mwenyezi Mungu amrahamu, Mwenyezi Mungu amrahamu.
amin.
Kwa hivyo nasema kwamba hii hali ya watu kuwafikia baada ya kupata msiba kama huu ikoje? Kwa kipindi ambacho umeishi, je, majirani zako waliwahi kufikia ukadhani kwamba au kulikuwa na jumuiya au kuna shirika au serikali kwa mfano kuwafikia watu hao kwa ajili ya ushauri nasaha?
Mm. Mm. Kwa mtaani kwetu sisi sijaona hilo suala, na kwa sababu pia hakutokezea yoyote aliyejiondosha au aliyefariki baada ya kutokea hili jambo, kwa sababu katika ule mtaani kwangu mimi pale kuna familia moja imepoteza, yani mzee amepoteza mke pamoja na watoto wake wawili.
Inna lillahi.
Mmoja alikuwa anakwenda kujifungulia huko Pemba na mmoja ila mke amempata, lakini mtoto hakufanikiwa kumpata huyo ambaye aliongozana naye, lakini
Imekatika. Ahmed, imekatika simu upande wake.
Nipo. Nipo.
Anasema Ahmed ndio imekatika. Ahmed umerudi? Connection is unstable. Ahmed, umerudi?
naam,
Umerudi eh?
unanisikia?
Enda kusikia sasa, nakusikia sasa. Naam, endelea, naam, endelea, nakusikia sasa.
Ndio nasema kwamba pale mtaani kwetu sisi haikutokezea hivyo kama ilivyotokezea kwa mwenzangu hapo kwamba kuna watu wameondoka baada ya kutokezea haya masuala. Kwa hiyo hata na jumuiya pia sikuziona kama hivyo unavyosema, kuona kuja kwa kuwashauri kwa kuhusiana na jambo kama hilo.
Naam, naam, naam. Mohamed kutoka ukiwa Pemba. Mohamed, unasikia?
Mm.
Naam, nakusikia.
Nasema nilikuwa nimekuuliza swali hili, bahati mbaya simu yangu ikapotea. Nilikuwa ninakuuliza kwamba je, kwa mikasa kama hii, swali langu ni kwamba mlifikiwa na serikali au tuseme jumuiya au mashirika wapeni ushauri nasaha namna ya kuishi hali kama hii, kwa sababu kama unavyosema kwamba kuna wengine ambao wamepotea kwa sababu watu wao wamepotea katika ajali, wengine wamepoteza maisha kwa sababu wamepoteza maisha. Je, kuna hali kama hiyo?
Sisi kwa upande wetu Bwana Kasim Helef, hakuna hata jumuiya ambayo iliokuja na kwa ajili ya kukaa na kutoa pole. Hakuna jumuiya yoyote ya kiserikali wala ya nini, hatukuwaona.
Naam, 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 naam. Haya, tuseme kwamba unataka kutoa nasaha wewe binafsi hivi sasa, manake miaka imepita bila shaka, na Waswahili husema kwamba ishayopita si ndwele, tugange ijayo, ingawa ndwele nyingine tunajua kwamba ndani ya mwaka mmoja tu baada ya pale ikatokezea ajali nyingine ya MV Skagit, watu wengine wengi pia wakaenda wakapoteza maisha, lakini tuseme ishayopita si ndwele, tugange ijayo.
Nini ambacho unadhani kimefanyika angalau katika masuala ya kuimarisha usafiri baina ya Pemba na Unguja, baina ya visiwa hivi ambavyo vinaunda nchi inayoitwa Zanzibar tangu kipindi hicho mpaka sasa? Kwa sababu miongoni mwa lawama ni kwamba MV Spice yenyewe ilipakiwa kinyume cha utaratibu, ilipakiwa watu wengi pamoja na mizigo mingi, hapakuwa taratibu kadha wa kadha, na meli yenyewe ilikuwa haina uwezo huo. Je, kipi kimefanyika ndani ya miaka hii 12 kuweza kurekebisha jambo hili lisitokee tena, unavyoona wewe kama raia au mtu ambaye ni msafiri baina ya visiwa hivi?
Mimi kiupande wangu mimi ninavyoona ni vyema serikali ikatuangalia kwa jicho la huruma sana tena kututafutia chombo, kwa sababu hatuwezi kusema kuna chombo cha uhakika, lakini angalau kututafutia chombo ambao kitakuwa kidogo ni kikubwa ama ni cha serikali na kutuletea sisi kwa ajili ya kuchukua abiria na kutoka Pemba na kwenda Unguja. Shanifahamu Mheshimiwa nani Ahmed, kipatikane chombo kuwa na usafiri wa uhakika maana yake, kwa sababu kama hivyo unavyoona watu wa kawaida wana meli zao, lakini utakuta leo inakuja meli unakaa pengine wiki moja hakuna tena usafiri wa aina yoyote. Tunaanza tena kusafiri na viboti vyetu kama mashua, tunaenda zetu Tanga. Kufupi, tunashauri sasa serikali, ikiwa pana uwezekano, watu waangalie kwa jicho la huruma, watuletee usafiri wa uhakika angalau kidogo na sisi roho zetu zipate angalau kuridhika, kwa sababu kipindi ilipozama meli ya Spices hapo tulikaa tukasikia serikali kama imenunua meli, lakini nashangaa haikukaa muda mrefu sana meli imekufa. Kwa hiyo tunawaomba tena tuangalie kwa jicho la huruma hili.
Naam, asante. Na Ahmed, upande wako.
Naam, baada ya kutokea hili tukio na hisi imekuwa fundisho kwa hao waliofanya uzembe huo mpaka kufikia hivyo, maana ndio meli na meli ilizama kupita kiasi. Naam, nakusudia meli ilijaa kupita kiasi na waliweka abiria walikuwa ni wengi zaidi kuliko uwezo wake kama ulivyosema. Lakini pia serikali ndo imejifunza hivyo, kama sijakosea, wamepunguza safari za usiku au hazipo moja kwa moja, maana sina uhakika zaidi kwamba bado zipo za usiku, lakini nakumbuka kama sijakosea, safari za usiku wameziondosha. Labda nani ni mimi hapo, safari za usiku zipo, maana mimi sijasafiri muda mrefu kwenda huko.
Na Bin Nasser, bado safari za usiku na Unguja?
Kwa upande wa safari za usiku sasa hivi kutoka Pemba hakuna. Hapa safari sasa hivi ni asubuhi kinaondoka chombo kinaenda zake Unguja basi.
Eh,
Lakini kwa upande wa Dar es Salaam nahisi itakuwa safari za usiku zinaendelea.
Naam, kwa Dar es Salaam ipo, huku kwa Pemba waliondosha hivyo baada ya hili tukio kutokezea, maana ndo unakuta jambo likishakutokea usiku na kwa mtihani kidogo, uokozi ulichelewa of course kipindi hiki ilivyotokea tukio, kwa sababu pia ni usiku, lakini pia uzembe uliofanyika ndo kama hivyo, meli tayari imesharuhusiwa kutoka, alafu wahusika ambao wanaotakiwa wakuwepo bandarini pale kwa kuhakikisha meli imefika kule wanafunga ofisi na kuondoka. Kwa hiyo unakuta hata lile jambo kutokezea, watu wanawasiliana huku hawapo, wameshakwenda za kulala wakati chombo bado hakijafika. Ni uzembe ulifanyika.
Naam.
Mm.
Kwa hivyo angalau pengine kuna hatua mbili ambazo zilichukuliwa.
Kwa hiyo si haba kwamba wameondosha utaratibu wa usiku kusafiri, kwa sababu ni hatari zaidi. Kwa hiyo imebakia hii mchana asubuhi kidogo inakuwa ni afadhali, kwa sababu hata likitokezea watu bado wapo kazini, unaweza kusema hivyo.
Naam. Naam. Basi ndugu zangu, ni washukuruni sana. Tumetumia muda kama dakika 20 kiasi hivi kuzungumza haya, si machache, si uchache, na lengo kubwa hakika hasa ni kujaribu kuendelea kuwakumbuka, maanake watu waambiana sisi wengi wetu ni Waislamu kwa visiwa vya Unguja na Pemba, na watu wanasema kwamba Uislamu hautambui msiba wa milele tunavyosema sisi wenyewe.
Ndio, ndio.
Lakini pia upande mwingine tunajua kwamba ikiwa watu wamepata msiba, kutakiwa waunganishwe na msiba huo na wajifunze kwa msiba huo, na ili kama unavyosema Ahmed hapa, ikiwa kuna uzembe ambao umefanyika, basi uzembe huu usirejewe katika matukio mengine, maanake ndio sifa mwanadamu.
Mm. Ndio, ndio. Mm.
Mwanadamu
Mm.
haumwi na nyoka kwenye shimo moja mara mbili.
Ndio, ndio, ndio.
Sawa sawa.
Hiyo ni mzembe, ni mjinga anakuwa. Sasa tuepukane na ujinga na uzembe huo katika kila hali, ndio maana tunajaribu kukumbuka kila mara Si lengo la kukumbusha kufukua makaburi wala kukumbusha huzuni, lakini lengo ni kujifunza sisi ambao tumebakia ulimwenguni upande mmoja, upande mwingine kuwakumbuka wenzetu ambao wametangulia mbele haki, maanake wao wana haki hiyo kwetu sisi, wana haki ya kukumbukwa na kuombewa dua.
Mm. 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 Mm.
Angalau tuliambiwa kwamba ile makaburi kule Nungwi ingejengewa ukuta, tuliambiwa pangejengwa mnara, tuliambiwa pangekuwa na mfuko wa kuweza kuangalia wa manusura na wahanga.
Naam, naam.
Yote yalikuwa mambo ambayo yalikuwa yakifanya kazi.
Mm.
Na upande mmoja pia amesema hapa, amesema Edi kwamba palinunuliwa meli baada ya hapo, amesema Mohamed hapa, palinunuliwa meli baada ya hapo, lakini meli yenyewe tunaambiwa baada ya muda si mrefu kwamba ulikuwa kumbe ni mtumba, ni maiti ambaye anatembea mwenyewe baharini. Sasa hivi Chagesho hajui haijulikani kama yeye mwenyewe yukoje.
Ndio, ndio.
Yote yanaashiria kwamba lazima tunapata misiba kama wanadamu, tusome kwa misiba hiyo na tujifunze nayo, na Mwenyezi Mungu atupe subira na azidi kuwarahamu wenzetu.
Mm. Mm. Naam.
Amen, amen.
Mm.
Haya basi, tufikiri hapo kwa leo, au una kuongeza kutoka kwa Mohamed?
Mimi nashukuru sana, nashukuru sana alhamdulillah bwana, kwa sababu sikutarajia, kwa sababu leo hata mimi mwenyewe siku imenipita hivi hivi bila kujua, lakini nashukuru alhamdulillah, baada ya kuingia kwenye peji yako nikaona yale maelekezo, lakini nikasema haina jinsi, nitaomba angalau na mimi kuzungumza na nyinyi. Nashukuru sana inshallah.
Basi ni kuache na kipande cha ushairi kilichomo kwenye diwani ya Kurasa Mpya katika ukurasa wa 51, kinaitwa Sekufa Niliuliwa. Kipande hichi au ushairi huu uliandikwa na mshairi Hamad Omar Hamad akizungumzia hakika mkasa huu, na kiliandikwa zaidi ya miaka 3 au 4 baada ya mkasa wenyewe. Leo tunazungumzia hapa ni miaka 12 baada ya mkasa huu, kwa hivyo tuseme lenyewe shairi limeandikwa miaka 7 ama 8 iliyopita nyuma. Alisema hivi: chini ya mkondo huu nipo bado nateseka, wao wameshasahau huku walikoniweka. Kwa uzembe na dharau nipo haya katuka, takwenda mwambia Mungu sekufa niliuliwa. Ndivyo nitakavyosema sekufa niliuliwa, walijua nendazama, kwani hawalizuia. Kama wejua sizima, kwani likaruhusiwa. Sekufa niliuliwa, ndivyo Mungu tamwambia. Hii si mara ya kwanza kwa Mungu tenda shitaki, hii ni kuendeleza walianza kwa bunduki, ela hawenimaliza wakaona haitoshi. Mungu takwenda mwambia sekufa waliniua. Tasema yote hiwahi kwa Mola wetu muweza, tayasema ya fatihi walivyoniangamiza, mbele ya zao nyajihi nikafu wakinichunza. Sijafapo tenda sema daima nehiuliwa. Sekufa waliniua kutaka na kusudi, kisha wakatangazia kasema ndiyo ahadi. Hakuna alofidiwa si ubani si kwa udi. Mungu takwenda mwambia sekufa waniua. Kifo changu kilijiri kuwa kwao ni dhihaka, wakaonesha viburi hawetaka wajibika, wakafichia nasiri hakuna aliyeng'oka. Mungu yote wayajua, lakini tajayasema. Walipokwisha niua changi wakazidiriki, ati kuwasaidia wale waliowabaki, kwani hawapatia meli iliyo madhubuti, ela hilo halitawa wakitaka ni ghariki. Ati waliunda timu ya ajali kuchunguza, wale wote mahukumu ndio wakaiongoza, vipi wangejihukumu adala kuifanyiza. Mola mie neuliwa sekufa waniua. Nipo chini ya bahari nasubiri malaika, wao watanisitiri kama nyie hamwetaka. Ni sitara ya kahari, sitara isiyoshafuka, tubuni na washauri kabla siku kufika. Siku ya kwenda ungama, nenda simama hifika, hawataje kwa majina nyote mliohusika. Mulonacha hasa kama huku kusiko kukalika, Rabi mjao sekufa, madhulumu neuliwa. Ni hayo kwa leo kutoka Maisha ni Hadithi hapa kwenye Gumzo la Ghassani, GG Podcast. Asante sana.